Naitwa Arthur Mndolwa, ni mfanyakazi wa shirika la bima la Assemble Insurance Tanzania Limited. Nia na madhumuni ya kuja Mwanza ni kwa ajili ya kuelekeza jamii na watu ambao wanaweza kupata bima ya afya kutoka Assemble, bima ambayo inaweza ikawa affordable kwa kila mmoja. Bima ambayo tunayo ni product mpya inaitwa Bronze Jamii. Tunaiuza kwa kupitia Posta. Tumeingia mkataba na Posta, shirika la Posta ambayo ni shirika la Kitanzania pia lenye matawi zaidi ya 350 hapa Tanzania. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania kwamba kuna bima ambayo ni bima ya chini kabisa, inaanza bima bei ya chini kabisa ambayo ni 360,000 mpaka 450,000. Bima ambayo ina mafao ya kuweza kupata, mtu anaweza kupata matibabu ya mpaka milioni 23 katika mwaka mmoja na mpaka milioni 1 matibabu ya kulazwa, matibabu ya kutwa mpaka milioni 1. Ina mahospitali zaidi ya 315 sasa hivi. Ajenda ni kwenda zaidi ya mahospitali 1,000 tunapofika mwezi wa 7. Kwa hiyo itakuwa ni bima ambayo ina mkimu mtu pale anapopata matatizo ya afya, inamtibu katika vituo zaidi ya 315. Bima inapatikana kuanzia level ya dispensary, level ya hospitali pia, hata kwenye pharmacies pia unaweza kupata matibabu, unaweza kupata dawa kupitia pharmacies na kadhalika. Zaidi ya hapo pia tunatoa bima ya vitu, bima za majengo, bima za magari na bima za biashara, moto na kadhalika vile vile. Kwa hiyo ni shirika ambalo sasa hivi limejikita katika kutoa huduma bora kabisa kwa Watanzania, na pia inapenda kuwajulisha Watanzania kwamba tuna vifaa na tuna huduma ambazo zinastahili Watanzania kupata, na tunawakaribisha Watanzania wote kuja na kununua bima kutoka Assemble Insurance Tanzania Limited. Sisi kama Assemble Insurance Tanzania Limited tunatoa huduma, kitu ambacho wengi wanakoseaga katika huduma za bima ya afya ni huduma bora. Bima za afya ziko sana, zinafanana kwa makampuni mengi, lakini kinachotofautisha Assemble na wengine ni huduma bora. Tuna make sure kwamba mteja wetu akipata tatizo sisi tupo, akiwa anahitaji attention ya aina yoyote kwa upande wa huduma, sisi huaga mara nyingi tunakuwa tayari kumsaidia. Tuna call center ambayo ni 24 hours ambayo mara nyingi makampuni mengine hawana, kwa sababu huduma za afya mtu huaga anauguaga mara nyingi usiku, na usiku watu wanakuwa wamefunga ofisi. Kwa call center ambayo ni 24 hours inasaidia sana kwenye huduma ya afya, kwa sababu unaweza kukuta bahati mbaya mtu akapata matatizo na huduma ikiwa ni usiku na anashindwa kupata huduma kwa sababu hakuna msaidizi yoyote ambaye anaweza kufanya. Lakini sisi tukiwa na call center yetu, basi huduma inapatikana wakati wote. Tuna mafao makubwa, mafao ambayo yanajitosheleza. Tuna mpaka milioni 23 kwa mfano kwa hii product ndogo ambayo tunaiuza. Kwa hiyo mteja anakuwa anapata kinga thabiti, anakuwa anapata kinga ya kutosha. Zaidi ya hapo, mahospitali yetu huaga tunakuwa nayo na mahusiano mazuri sana. Katika biashara lazima uwe na mahusiano mazuri na watoa huduma wenzako, ili pale inapotokea tatizo basi mnaweza kufanya suluhisho kwa haraka. Kwa hiyo kinachotofautisha sana sisi ni huduma bora kuliko wengine wote. Kuna case and care management team, kazi yao kubwa ni all hospital admission matters, yani inpatient cases, cases ambazo zina lazimu mtu kulazwa. Kwa wale uwaga mara nyingi hiyo rufaa inatoka kwa mtu akishalazwa au akishapata matibabu. Baada ya hapo hospitali inasema bwana, wewe inabidi uende either India au South Africa au Turkey au whatever. Kwa hiyo hawa watu hao wanaangalia uharaka ule unaotakiwa. Kuna kesi za aina mbili. Kuna kesi ambayo mtu anakuwa ni emergency kabisa, anahitaji hata air ambulance, basi hawa watu waga wanafanya mazungumzo na ndege ambazo ni air ambulance ambazo zinaweza kutoa huduma hizo. Kuna kesi ya aina mbili, ya pili ni ile ambayo mtu anapata Scheduled operation, yani operation ambayo imepangwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa kwa mfano leo tarehe 26 tuseme, basi wiki ijayo au mwezi ujao tarehe 15 mtu anakwenda kufanyiwa upasuaji labda India. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio a case ya emergency, mtu anaweza akafanyiwa scheduled date na akafanyiwa zile visa, airport pickup. Tunaongea pia na hospitali za huko kwenye destination yake, wanakuwa wanamsubiria. Kwa hiyo hizo zote tunafanya na team moja inaitwa Care and Case Management Team. Kazi yake ni kupokea requests zote ambazo zinahitaji uharaka au wa schedule operation pia unapokea. Tupo kwenye industry hii kwa zaidi ya miaka 35. Tulianza kama AAR. AAR kirefu chake ni African Air Rescue na ilianza Nairobi. Baada ya hapo ika expand kidogo, ikaenda Uganda, ikaenda Rwanda na Burundi, kuja Tanzania pia. Model iliyokuwepo kule African Air Rescue ilikuwa kwa ajili ya expatriates wanaokuja kuja kuona mlima wa Kilimanjaro, wanaokuja kuona mbuga za wanyama zetu na kadhalika, watalii kwa kifupi. Ehe. Ilivyokuja sawa, wakati huo huyo ni founder wetu alikuwa anaitwa Mr. Beckman, ni Mholanzi. Alivyokuwa wakati huo ilikuwa anachukua tu mtu kutoka kwenye sehemu aliyopata tatizo kwenda kwenye sehemu ya huduma, na alikuwa anatumia ndege wakati huo. Kwa huduma yetu kubwa sana ni rescue and evacuation. Hiyo ni huduma ambayo tulianza nao toka tulivyokuwa wachanga sana. Baada ya hapo akaona kwamba kuna sehemu nyingine ya kufanyia kazi ni ile huduma ambayo inapatikana pale kwa kidogo duni. Kwa hiyo akaanzisha kliniki zake. Kwa hiyo wakati huo pia alianzisha kliniki ikawa ni biashara ya pili. Baada ya kuanzisha clinic akawa na subscriptions nyingi, watu wengi walikuwa wanapenda hiyo service, akaanza na insurance. Kwa hiyo imekuja model ya rescue evacuation, clinics na insurance. Kwa tulianza Tanzania, tulikuja mwaka 2007. Baada ya hapo ilikuwa inakuja, tumekuja kama clinic, baada ya hapo ikaja insurance pia. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania tulikuwa tuna regulatory authority ambayo inataka uwe una kampuni mbili tofauti, kwa sababu huwezi kuwa mtoa huduma na at the same time insurer. Kwa hiyo tuka separate. Lakini ilipofika mwaka 2019 tukabadilika tukawa Assemble Insurance, kwa sababu AAR kama AAR walijitoa. Kwa hiyo yule local shareholder akachukua percentage yote iliyobakia. Kwa hiyo sasa hivi tuna kampuni ya Kitanzania kabisa ambayo inaitwa Assemble Insurance, na sasa hivi pia tunatoa huduma za aina mbili tofauti ambayo ni medical insurance na general insurance. Wakazi wa Mwanza, Assemble Insurance inawapenda sana na imetoa products nzuri, ina products kadha wa kadha ambazo zinaweza kuwafanyia wakazi wa Mwanza wakapata maisha yao yakawa yana kinga zaidi kwenye upande wa nyumba, kwenye upande wa afya, kwenye upande wa vitu. Kwa hiyo nashauri wakazi wa Mwanza waje kwenye ofisi zetu za Mwanza. Hapa tuna ofisi Mwanza, mlango mmoja. Karibuni sana pale, na mtaweza kwenda pale na mkapata bima ya afya iliyothabiti kabisa inayokukinga wewe ukiwa mzima. Karibuni sana wakazi wa Mwanza, ofisini kwetu kupo tayari kabisa kupatia wewe support. Asante.
Jembe FM 93.7.